Mtazamaji wa kipindi hiki cha TMDA na Jamii, ni siku nyingine tena Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba naiongelea TMDA inakuletea mfululizo wa vipindi vyake vya uelimishaji, vipindi ambavyo vinalenga katika kukujuza, kukukumbusha, lakini pia kukuhabarisha mambo mbalimbali ambayo yanatekelezwa na mamlaka hii yakiwa yana lengo la kulinda afya ya jamii, kulinda afya yako. Ninayekukaribisha kutoka TMDA na Jamii naitwa Gaudensia Simwanza na kualika ungane nami toka sasa mpaka pale nitakapohitimisha TMDA na Jamii. Nasema karibu.
Afya bora kwanza na TMDA.
Mtazamaji, kama ilivyo ada ya kipindi chetu cha TMDA na Jamii, katika studio huwa tunakuwa na mgeni, lakini pia tunakuletea mada ambayo tunaizungumza kwa pamoja, ikiwa inalenga pia kukupa wewe taarifa au kukujuza yale ambayo tunatekeleza, ili na wewe pia ujue wajibu wako katika swala zima la kulinda afya ya jamii. Kumbuka TMDA ni taasisi ambayo iko chini ya Wizara ya Afya ambayo ina lengo la kulinda afya ya jamii kwa kuhakikisha ubora, usalama pamoja na ufanisi wa bidhaa za dawa, vifaa tiba na vitendanishi ili kwa pamoja kulinda afya ya jamii. Kwa siku ya leo tunaye mgeni ambaye yeye atajitambulisha, lakini tunaenda kujadili mada ambayo inahusu taratibu ambazo huyu mfanyabiashara ambaye anataka kufanya biashara ya vifaa tiba na vitendanishi, taratibu zipi azifuate. Kwa hiyo tunaenda kuangalia ni taratibu zipi ambazo mfanyabiashara wa biashara ya vifaa tiba na vitendanishi anatakiwa kuzingatia. Karibu ungane nami. Karibu mgeni wangu kwa siku ya leo. Kwa faida ya watazamaji, naomba ujitambulishe, unaitwa nani, lakini pia ndani ya Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba wewe unafanya shughuli gani? Karibu.
Asante sana. Mimi naitwa Bryson Kibasa, ni meneja ninayesimamia eneo la usajili wa majengo pamoja na ukaguzi wa vifaa tiba na vitendanishi.
Karibu sana ndani ya TMDA na Jamii. Na kwa siku ya leo kama ambavyo nimetoa utangulizi kwamba tunaenda kuangalia taratibu ambazo huyu mfanyabiashara ya vifaa tiba na vitendanishi anatakiwa kuzizingatia. Labda kabla tujaangalia ni taratibu zipi, labda kwa faida pia ya mtazamaji tuangalie tunapoongelea vifaa tiba na vitendanishi hapa tunamaanisha nini? Karibu.
Nianze kwa kutoa ufafanuzi kwa lugha rahisi kabisa ili mwananchi wa kawaida aweze kuelewa. Vifaa tiba kama neno lenyewe linavyosema ni kifaa au kinaweza kawa ni chombo, inaweza kawa ni kemikali ambayo inalenga kwa ajili ya kuchunguza, inaweza ikawa inalenga kwa ajili ya kutibu, inalenga kwa ajili ya kuzuia. Unazungumzia gloves, lakini kidogo unakwenda paka juu paka kwenye mashine za kutoa miozi kama x-ray. Hivyo vyote unazungumzia hasa vinavyotumika hospitalini, lakini si katika hospitali tu. Tiba vipo vingine vinatumika hata majumbani. Kwa urahisi tu, mojawapo unazungumzia kwa mfano kuna taulo za kike, hivyo ni vifaa tiba. Diapers kwa ajili ya watoto ni vifaa tiba, kuzuia ugonjwa kwa binadamu, ndio maana tunaviangalia na hivyo kwa watoto, Pampers, hizo diapers wavae zikiwa salama, lakini pia taulo za kike pia kwa ajili ya kusaidia akina mama wavae zikiwa, ndio maana zinaingia kwenye msingi kwamba ni vifaa tiba. Lakini kwa upande wa vitendanishi ambavyo kwa lugha nyingine wanaita diagnostics, labda vifaa tiba semea sana, vifaa tiba tunazungumzia medical devices, lakini vifaa tiba vitendanishi kwa maana ya diagnostics, sasa kile ni kifaa ambacho kinatumika kupima sampuli inayotolewa kwenye mwili wa binadamu au wa mnyama kwa ajili ya kutambua ugonjwa au kwa binadamu. Unapima kwa mfano, unachukua damu unapima malaria, unataka jua kumbe mtu ana malaria. Unapima, unasema nataka kupima VVU, unachukua damu. Unaweza ukachukua labda mkojo, unapima kujua.
Unataka kwa lugha rahisi, maana yake ni kile kitu ambacho kinaingizwa kwenye ile sampuli inayotoka kwa binadamu.
Ndiyo maana yake. Hicho ndio kitendanishi. Ndio. Kwa hiyo kwa ufupi hiyo ndio maana halisi ya hizo vifaa tiba na vitendanishi.
Kama ambavyo Bwana Bryson Kibasa ametufafanulia maana ya vifaa tiba na vitendanishi, ni imani yangu kwamba sasa tunaenda sambamba, tunaenda pamoja kuangalia sasa taratibu zipi yule ambaye anataka kufanya hii biashara, sababu tumeambiwa vitendanishi vipo vya aina mbalimbali, kuna vile vya majumbani, kuna vya mahospitalini na kuna maeneo mengine hapa naona Mtu akitaka kufungua biashara anaona akimbilie tu kwenye kifaa tiba hiki. Sasa hebu tuangalie ni taratibu zipi huyu mtu anatakiwa kuzifuata, kuzizingatia anapotaka kuanzisha biashara ya vifaa tiba na vitendanishi. Karibu.
Asante sana. Taratibu ziko wazi na ni fupi, lakini nianze tu kwa kusema hii ni biashara inayosimamiwa, kwa maana ya kwamba si biashara inayotakiwa kufanyika kiholela. Msingi wake ni kwa sababu unafanya biashara ambayo inagusa afya ya watu moja kwa moja.
Kwa hivyo ina miiko.
Kwa hiyo ina miiko ya kuzingatia. Kwa hiyo hiyo ndo la msingi. Kwa hiyo katika kusimamia tunaweka kwenye makundi mawili. Kwanza tunataka kusimamia eneo ambalo mtu anataka kufanya biashara. Lakini pili tunataka kusimamia bidhaa yenyewe. Napozungumzia eneo, maana yangu ni kwamba lazima eneo tulitambue na tulisajili.
Sasa hapa tunaposema kutambua eneo, maanake tunaangalia nini sasa? Kiwanda au mimi nimenunua kifaa tiba changu nimeweka ndani ya nyumba yangu, lazima wewe utambue nyumba yangu?
Hapana, maana yangu hapo nitaka kuja sasa ili msikilizaji anielewe vizuri kwamba ni maeneo yapi ambayo tunayasimamia na tunayatambua. Kwanza tuna kiwanda. Anaweza kama mtu anataka kufanya biashara ya vifaa tiba au vitendanishi kwa kutengeneza, kwa hiyo hicho tunaita kiwanda. Kwa hiyo lazima tukisajili na tukitambue. Sasa hiyo ni eneo la kwanza. Nataka niyataje maeneo, baadaye nitaeleza taratibu.
Unaenda unadadavua. Karibu.
Lakini la pili ni eneo kwa maana ya duka, labda mtu anataka kuuza jumla, sambaze au rejareja. Hiyo ni eneo la pili na lenyewe lazima tulitambue. Lakini yapo maeneo mengine kwenye vituo vya kutolea huduma, kwa mfano mahospitalini, wanazalisha bidhaa ambazo pia tunazidhibiti na ni maeneo tunayatambua. Pamoja, mojawapo lilo la msingi zaidi ni gesi tiba, inaitwa medical gases. Hili ni eneo nyeti sana na lazima tulisajili, tulitambue na tulifuatilie, kwa sababu
Hizi medical gas, samahani nitakuwa na kuingilia. Medical gas ndio kama zile ambazo mtu anatakiwa kuwekewa akiwa anataka kupumua, labda ndio hizo.
unapozungumzia kwa mfano oxygen, unasikia mtu ameshindwa kupumua. Tunakutana na kesi nyingi. Kwa mfano mtu anapokuwa na hali mbaya, tumepita kipindi kwa mfano cha uviko COVID-19, hali ilikuwa unaifahamu. Kwa hiyo usipodhibiti zile gesi vizuri, utengenezaji wake, huko uwezekano unaweza kuwa unafikiri unatoa oxygen, kumbe unatoa kitu tofauti, na kwa sababu mtu yupo kwenye hali mbaya, watu wanaishia kusema unajua hali yake ilikuwa ni mbaya, kumbe inawezekana umempa kitu ambacho kilikuwa hakitaki.
Mimi ndio maana nimetaka kujua, manake tunajua kuna gesi zile tunazopikia, sije kawa mtu akaelewa ni gesi tunazopikia majumbani, kumbe hii ni gesi tiba.
Hii ni gesi tiba, na bahati mbaya pengine, ndugu mwongozaji wa kipindi, niseme na kwa faida ya wasikilizaji, pengine tunahitaji tena kipindi kinachojitegemea kuelezea eneo hili, lakini kwa maana ya leo niseme tu kwamba ni moja ya eneo tunalolidhibiti kwa ajili ya kulinda afya ya watumiaji katika eneo hilo.
Naomba nimwahidi mpenzi mtazamaji kwamba ipo siku tutajadili kuhusiana na gesi tiba. Sio gesi ya kupikia, tumeambiwa ni gesi tiba au inaitwa medical gases ambazo nazo zinazalishwa, ni eneo ambalo mamlaka hii inasimamia. Sababu kubwa ni kwamba lazima ubora, usalama pamoja na ufanisi uzingatiwe, kwa sababu hiyo ni kitu ambacho kinagusa maisha ya binadamu. Kwa hivyo usalama wa maisha ya binadamu ni kitu muhimu sana. Ndio maana lengo la kuanzisha kwa mamlaka hii kulinda afya ya jamii. Karibu tuendelee, Bwana Kibaki.
Asante, nimetaja maeneo matatu sasa. Nimetaja maeneo tunayosajili na tunatambua kuna viwanda. Nimezungumzia maeneo ya maduka ya kawaida, biashara ambayo nafanya labda ni rejareja au ya jumla, lakini nimetaja maeneo muhimu kwenye vituo vya kutolea huduma ambapo watu wanazalisha gesi tiba ikiwemo oxygen. Yote hayo tunayasajili. Utaratibu wa kusajili katika maeneo yote hauna tofauti. Tunakwenda kwenye mfumo kupitia kwenye tovuti yetu www.tmda.go.tz. Kuna poto pale ambapo mtu anafungua halafu anaweka nyaraka zinazotakiwa. Sasa nyaraka zinazotakiwa pengine hata sitazitaja kwa maana ya orodha ndefu, kwa sababu kwenye ile tovuti yetu kuna mwongozo unaosema utaratibu wa kuanzisha biashara, ni nyaraka gani unataka uziweke wakati unaomba pale zinaainishwa.
Zimeainishwa.
Kwa hiyo wala huhitaji kuja kwenye ofisi, unaweka tu zile nyaraka zako. Ukishaziweka tunalipata ombi lako, tunalichakata.
Labda na muda ukiruhusu tutaangalia hizo nyaraka ambazo zinatakiwa kuwepo.
Unaweza kuzitaja.
Ehe, labda kwa sasa tuendelee kwanza na hizo taratibu. Umeongelea kuna hayo maeneo, labda uendelee sasa kutudadavulia.
Akishaweka zile nyaraka zake, sisi tunazipitia na kuangalia kama zinakidhi, zinafaa. Lakini kabla hata sijaenda mbele, nizungumzie eneo la viwanda. Viwanda ni sera ya nchi yetu kuhakikisha viwanda vya ndani tunavisaidia. Kwa hiyo tunachokifanya kwenye kiwanda kama mamlaka TMDA, tunao hata mkakati maalum kwa ajili ya kusaidia na kukuza viwanda vya ndani, vifaa tiba na dawa. Msingi wa kuandaa mkakati huu ni katika kuona kwamba tuwasaidie wale wanaotaka kufanya biashara hizi, kwa sababu hizi ni biashara za kitaalamu. Tuwasaidie kutoka wanapoanza, na ameliona eneo, ana michoro yake, anataka nijenge vipi, tunamtembelea. Hata kama kuna watumishi anaotaka tuwafundishe, tunafundisha. Kwa hiyo ule mkakati umedadavua vitu vingi kwamba ndani ya TMDA.
Kwa hiyo ni mkakati ndani ya TMDA kuwawezesha hawa wajasiriamali, awe mkubwa awe mdogo.
Naam kabisa. Kwa hiyo tunataka twende pamoja, sio ameshaingia gharama kubwa, mwisho wa siku tunafika tunasema ulikosea. Tunaanza nao, tunawatembelea, ikiwezekana hata watakapoanza kutaka kuzalisha kitu kidogo amezalisha, tunapima heki na kwenda vizuri, ili inapofika mwisho wa siku amemaliza kiwanda chake, tunasema sasa tumeanza pamoja. Lengo letu si kumkagua ili aanguke, tunataka kusaidia, kwa sababu sisi pia ni sehemu taasisi ya serikali ambayo ni lazima pia tuunge mikakati mingine ya kiserikali ya kuhakikisha kwamba viwanda vya ndani vinasogea, na ni vizuri.
Viwanda vya dawa, viwanda vya vifaa tiba, viwanda vya vitendanishi,
Naam. Na nalisema hili kwa sababu zaidi ya 90% ya vifaa tiba na vitendanishi vinatoka nje ya nchi. Kwa hiyo vichache hivi vinavyozalishwa ndani tungetamani tuweze kuvikumbatia, tuvisaidie ili viweze kwenda mbele.
lazima uvikumbatie.
Kwa hiyo kwenye upande wa viwanda niliona niweke huo mkazo, lakini maeneo mengine hayo ya maduka na mengine. Kwa hiyo akishaweka yale maombi yake kwenye mfumo tumeyaangalia, kuna tozo kidogo ambayo inahusisha ukaguzi, tutampelekea ankara kifani invoice, atalipa. Wakaguzi wetu watakwenda, wataangalia eneo limekaaje. Kama limekaa vizuri, basi tunaandaa kibali kupitia mfumo, tunampatia kibali chake, anaendelea na biashara katika hizo aina zote zote. Lakini mwanzoni nilisema tunaangalia eneo, tunaangalia bidhaa. Tumeshamalizana na eneo, sasa unafanya ile biashara yenyewe, bidhaa unazotaka kufanya eneo hilo. Sasa kama unaagiza nje ya nchi,
Anaagiza nini sasa? Malighafi au anaagiza mashine?
Oho, kama ni kiwanda najua yupo anayeagiza malighafi, anaweza kawa anaagiza mashine. Lakini katika mkakati wa kukuza viwanda niliyosema, unapoagiza kwa mfano malighafi kwa ajili ya kiwanda cha ndani, hata tozo hakuna, ni bure.
Mtazamaji, kama ambavyo tunaendelea kumsikiliza Bwana Bryson Kibasa akielezea namna gani TMDA ambavyo inawezesha hawa sasa ambao wanaanzisha viwanda, na leo tunaongelea viwanda vya vifaa tiba na vitendanishi. Moja hapa la msingi kabisa, kumbe ukitaka kuanzisha kiwanda cha kifaa tiba ndani ya nchi ya Tanzania, malighafi ikiingia nchini haitozi kodi yoyote. Kwa hivyo inakuwa ni moja ya mkakati kuhakikisha tunahakikisha huyu anaendeleza kiwanda chake.
Sisi kama mamlaka tuna kisheria huwa tunakusanya ada na tozo.
Tozo haina tozo yoyote, kwa hivyo sio kodi, ni tozo hapo tunaongelea.
Tuna tozo zile tuna
Malighafi hazitozi tozo yoyote.
kabisa, na hata kibali kile ni moja ya vibali ambavyo tunavifanya kwa utaratibu wa haraka, fast tracking.
Kwa hivyo pamoja na ule utaratibu wa kumsaidia tangu mchoro hadi anajenga kiwanda, kumsaidia yule tunasema msaada wa kiufundi, ile yote haina chaji yoyote, haina tozo yoyote.
Ile yote ni bure. Yeye ni kupiga simu, tunahitaji hiki, tunapanga, tunakwenda. Na uzuri kwa sababu pia popote alipo tuna ofisi zetu za kanda 8 katika nchi, zimetawanyika katika mikoa mbalimbali. Kwa hiyo ni rahisi kupata hata kupata kwenye ofisi zetu za kanda. Kwa hiyo ili la kumjengea uwezo wa yeye aweze kuzalisha, hili tunalitoa bure, hili halina tozo. Tozo anayoitoa ni ile tu ya usajili wa eneo. Sasa tukishakubaliana kwamba sasa unasajili eneo lako.
Siku nyingine labda nimwahidi mtazamaji, siku nyingine tutawasikiliza sasa wale ambao wamefanikiwa kuanzisha viwanda hapa nchini, wataeleza kwa kina namna gani TMDA imewapa tunasema msaada wa kiufundi katika kuhakikisha kwamba wanaanzisha viwanda vyao toka mwanzo Hadi wanapozalisha bidhaa ya kwanza kabisa na inaenda katika soko.
Kwenye bidhaa sasa, kwa sababu tunadhibiti kwa ajili ya usalama, ubora na ufanisi. Umeshapata eneo, tumekusajili, tumesaidiana mpaka mwisho. Unataka kuagiza kutoka nje, kama ni malighafi kama tulivyosema, ndio tulione, haina tozo yoyote na tunaifanyia haraka ili kuweza kusaidia. Kama ni unataka sasa kuanza kwa ajili ya kuuza, utaratibu ni kuomba kibali kwa ajili ya kuingiza, import permit, ambao utaratibu pia ni kwenye mfumo.
Akiingia kwenye mfumo, kwenye tovuti ya TMDA,
anakutana na taratibu, anapata kibali chake, anaendelea na biashara. Kwa hiyo anaagiza zile bidhaa ambazo pia zinatambulika na mamlaka, kwa maana ya kwamba zimesajiliwa na sisi tunazifahamu, kwa ajili ya kuendelea kulinda afya ya Watanzania. Lakini kwa wazalishaji wa ndani pia wapo wanaosafirisha nje ya nchi, wamezalisha hapa hapa ndani wanapeleka nje, na wenyewe pia tunawapa kibali cha kuthibitisha kwamba sisi kama TMDA inatambulika duniani vizuri na Shirika la Afya Duniani, tumejithibitishia kwamba mzalishaji huyu ni wa kwetu. Kwa hiyo inampa pia nafasi ya soko huko anakwenda kuuza kwamba hii ni mali ambayo pia imedhibitiwa na wataalamu na mamlaka ambayo inatambulika duniani.
Kwa hivyo bidhaa tu kwanza ile ikisajiliwa TMDA, maadamu imezalishwa ndani ya nchi ya Tanzania, yenyewe tu kwamba ukienda nje ya nchi inatambulika. Kwa maana kwamba taasisi inatambulika na Shirika la Afya Duniani.
Kabisa kabisa. Kwa hiyo hiyo pia ni wito tu kwa wanaozalisha pia kwamba ni faida kubwa sana kwao kwa ajili ya kuweza kutambulika na kuuza nchi nyingine.
Faida kubwa hiyo kwa biashara.
Kwa hiyo huo ndio ulikuwa utaratibu. Eneo unalipataje? Bidhaa zile unazosimamia, unazotaka kuuza sasa unazipataje? Lazima ziwe zimesajiliwa. Kama kutoka nje unanunua hapa hapa, sasa umeanzisha duka lako rejareja, sio la jumla na nini. Msingi tunaosisitiza, nunua kwenye maduka ambayo wamesajili bidhaa zao. Usinunue bidhaa za mkononi za mafichoni ambazo huna uhakika na ubora wake, kwa sababu unahatarisha. Nimetaja mfano wa vizuri vifaa tiba. Tuchukue tu virahisi vinavyotumika majumbani, labda diapers za watoto zinaokotwa tu mahala ambapo ubora wake hautambuliki, ni hatari kwa afya ya watoto. Ndio maana tunasisitiza hata anayefanya biashara ahakikishe kwamba anapata sehemu ambazo hizi zinatambulika na TMDA.
Na hapo kama ukiangalia Bwana Kibasa, tumejaribu kuangalia wale ambao wanazalisha viwanda, na tunapoongelea viwanda mtu anaweza akajua ni kiwanda kikubwa. Labda tuangalie hawa wajasiriamali wadogo. Kwa mfano huko nyuma kulikuwa na, wakati tuko na janga la Uviko, tulikuwa na zile tunaita face mask, barakoa, lakini pia kulikuwa na sanitizer. Hawa wajasiriamali wadogo TMDA ina mkakati gani nao?
Na nashukuru sana na nikiri niseme kwamba hawa wanaoitwa wajasiriamali wadogo kwenye eneo hili la vifaa tiba na vitendanishi huenda ndio wengi zaidi. Na ukisoma miongozo yetu tunayozungumzia kuhusu kiwanda, yapo maeneo ambayo kwa mjasiriamali mdogo anaweza kasoma kaona sasa haya masharti kwa mimi mdogo huenda ni makubwa mno. Kwa hiyo tunao mkakati ndani ya ule mkakati wa miaka 5 tumeweka kwa ajili ya wale wadogo wadogo, kwa sababu wako ambao ni wabunifu. Kuna wale ambao ni wabunifu. Kuna kwa mfano siku za karibuni tumepata kuna vijana mahala waligundua kuna hii kitu tunaita baby infant warmers. Mtoto anapozaliwa huwa wanasema tumempeleka kwenye chumba cha joto.
Wanamweka kwenye incubator sijui.
Incubator, kuna chumba ambacho anakaa kwenye joto.
Ku maintain ile joto kama alikuwa kwenye tumbo la mama yake.
Sasa mazoea ya kawaida vile vitu huwa tunaagiza nje. Lakini tumepata kuna sehemu kuna vijana wamebuni ile
Wamejiajiri.
Vijana wa Kitanzania wamebuni wakatengeneza, na ukiangalia inafanya. Sasa tumetengeneza mkakati wenye sura hiyo. Wako wanaotengeneza magongo kwa ajili ya watu waliovunjika, hii tunaita rehabilitation kitaalamu, kwa ajili ya kumsaidia mtu ambaye labda kiungo fulani kimepotea, miguu ya bandia. Unakuta anatengeneza mahala ambapo tu amebuni. Sasa ndani ya ule mwongozo tuna mwongozo mdogo wenye masharti nafuu wa kuweza kuwasaidia hawa wabunifu wadogo kama mamlaka, lakini tunashirikiana pia na taasisi nyingine za serikali. Kwa mfano na wana majukumu hayo.
Ambazo zinawakusanya kwa pamoja.
Kwa mfano wenzetu wa Commission ya Sayansi na Teknolojia COSTECH, tunapowapata wenye sura hii, na wakati mwingine unakuta wameanzia kule kule. Kwa hiyo wanapokuja kwetu ni kwa ajili tu ya kuweza kudhibiti kwamba kile anachokitengeneza kisitoke nje ile dhana ya wigo wa kulinda ile tuliyosema kwenye kwa maana ya vifaa tiba kwamba tunataka kuzuia, Tunataka itusaidie kutibu na ili asije akaenda nje.
Ile ule wigo mzima.
Kwa hiyo kwa mkakati wa ajili ya wajasiriamali wadogo ni mkubwa, na tunashirikiana na taasisi nyingine, na tunaendelea kutoa wito kwa wowote wanaojitokeza mahala popote, wengine pengine wamejificha, pale wanapohitaji msaada wajitokeze.
Tukiwa tuko sasa ukingoni mwa kipindi chetu, labda nini wito wako kwa hawa wafanyabiashara? Umeshatoa wito kwa wale ambao wajasiriamali wadogo, tumesikia kwamba wajiunge, basi waje tuwajue walipo, lakini tuone namna gani tunasaidiana. Kwa hawa wafanyabiashara ambao sasa mtu ameenda nje China wapi, amerudi na bidhaa yake, nini wito wako?
Mimi wito wangu naotoa ni kwamba biashara ya vifaa tiba na vitendanishi ni biashara inayogusa afya ya watu, na bahati mbaya eneo hili halikuwa linadhibitiwa kwa muda mrefu sana. Wito wangu ni kuendelea kuwaomba wafanyabiashara watambue kwamba wanapofanya biashara hizi wanagusa pia, ukiacha faida binafsi wanayoipata na huduma wanayoitoa, lakini wanagusa pia afya za watu. Waendelee kufanya kazi hizi na mamlaka yetu TMDA, tushirikiane ili tuendelee kulinda afya ya watu.
Tushirikiane ili tuendelee kulinda afya ya watu. Nakushukuru sana Bwana Bryson Kibasa, wewe ukiwa ni meneja wa usajili wa majengo na ukaguzi wa vifaa tiba na vitendanishi. Mtazamaji, tumekumbushwa hapa biashara ya vifaa tiba na vitendanishi sio tu biashara, bali ni huduma. Unafanya biashara lakini unatoa huduma, na huduma hiyo inahusiana na afya ya binadamu. Ndilo ambalo ametuachia hapa leo Bwana Bryson Kibasa, na ametuambia kwamba lazima tuzingatie taratibu. Kinyume na hapo tutakuwa hatuendi sambamba na lengo zima la TMDA la kulinda afya ya jamii. Ni kushukuru wewe ambaye umekuwa nami toka mwanzo wa kipindi hiki hadi muda huu ninapoenda kuhitimisha. Mimi naitwa Gaudensia Simwanza, ni mwongozaji wa kipindi cha TMDA na jamii, lakini ninakualika ukiwa na maswali, maoni, dukuduku au ushauri wowote kuhusiana na TMDA na jamii, usisite kutuandikia kupitia barua pepe ya info@tmda.go.tz au kutupigia simu ambayo ni ya bure kabisa. Mamlaka hii imeshailipia, nayo ni nambari 0800110084. Kutoka TMDA na jamii, na kuaga na kuambia kwa heri.
TMDA, mamlaka ya dawa pamoja na vifaa tiba. TMDA inahakikisha usalama afya kwa taifa.